Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Nataka nikwambie kwa siku ya leo katika kuelekezana masuala ya simu zetu. Umekuwa ukipata shida sana pindi unapokuwa umepata notification katika simu yako, katika juu ya simu yako unaposhusha panzia hapa, notification inakaa kwa muda mrefu, notification haitaki kutoka. Kadri unavyotaka kujaribu, basi notification inakuwa imeganda hapo. Ukishikilia ili kuitoa, kuzima notification haitaki kutoka. Ukiingia katika setting hapa ndani ukajaribu kuzima notification zote, lakini ukibaki ukishusha tena unakuta labda notification bado ipo tena pale pale. Sasa unawezaje kuitoa hiyo notification na ikaondoka moja kwa moja katika hiyo simu yako kama imegoma kutoka kwa mtindo kama huu hapo? Unachotakiwa kukifanya ni kuingia katika setting ya simu yako, utabonyeza setting. Baada ya kuingia setting, njoo mpaka sehemu ambayo imeandikwa apps and notification, ingia hapo. Ukishaingia hapo, utaenda sasa katika notification zako zote ambazo zipo katika hiyo simu. Unaweza ukabonyeza hapa sehemu ya simu au utaona notification zako zote ambazo zipo katika hiyo simu, kisha tafuta application ile ambayo imeruhusu notification kukaa pale juu. Utatafuta hiyo notification. Mfano notification ambayo ilikuwa pale juu ni notification ya audio player. Nitaitafuta ile notification hii hapa, music player. Baada ya kuipata hiyo application, njoo sehemu ambayo imeandikwa force to stop. Hapa ndipo ita stop notification yoyote inayohusu hii application, na application yenyewe kiufupi itarudi katika kustart at fresh kwa wakati huo. Kwa utabonyeza hapa force to stop. Ukibonyeza hapo kisha utaambiwa if you force to stop app it may misbehave. Anasema ita misbehave lakini kwa wakati huo tu, muda mchache. Kwa utabonyeza hapo okay, na itaruhusu hapo ku force to stop. Ukikata, ukirudi nyuma, ukashusha ile panzia yako, automatically ile notification pale juu itakuwa imeondoka na itakuwa imeanza upya. Kama kuna changamoto yoyote katika ile application, basi itakuwa imeanza upya, na hapa juu ile notification itakuwa imeondoka. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna changamoto ya notification kustuck hapo juu kwa muda mrefu, haitaki kutoka kila unavyojaribu, basi kwa njia hiyo hapo itakuwa notification imeondoka. Yes. Nadhani nitakuwa nimekuelekeza mtazamaji kitu hicho hapo. Kama ulikuwa unapata shida hiyo, notification haitaki kutoka pale juu yoyote ile ambayo imeingia katika simu yako, basi unaweza ukafanya hivyo. Naitwa Salumu, unaweza kaniita Salu the Genius, unaweza kaniita Salu Kipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza zaidi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya, ili uendelee kupata content na videos kama hizi kila wakati. Endelea kuenjoy. See you next time.